Wengi wameanza kutumia mifuko ya mbadala. Wako wamoja wawili wachache, lakini nadhani ni isolated cases. Kuna malalamiko kidogo ya uhaba, lakini nadhani haya ni matatizo kwa sababu ni siku ya kwanza na watu labda walikuwa hawaamini amini. Kwa hiyo tukihamasisha uagizaji na utengenezaji humu ndani nchini wa mifuko, hata bei itapungua na upatikanaji utakuwa mzuri zaidi. Ila nipongeze sana uongozi wa mkoa wa Dodoma, kweli wananchi wana hamasa na wameitikia vizuri sana.
Wameitikia kwa kiwango kikubwa sana. Wananchi wameelewa kwa kiwango kikubwa. Umeona vikapu vya plastiki vya ukindu vimeonekana, lakini kuna vile vilivyosukwa kwa manila, lakini kuna mifuko ambayo umeiona nayo imetumika na inaendelea kutumika. Hadi kina baba wanapokuja kuhemea, kina mama anakuja na kikapu chake, anakuja na mfuko wake. Kwa jiji la Dodoma kwa kweli tumekuwa wa mfano kwa Tanzania nzima, kwa sababu mmeona hata tulikuwa tunategemea kwamba leo ilikuwa baada ya katazo, leo ilikuwa ni siku ya kukamata ambao wamefanya hivyo, lakini umeona ni watu wawili watatu, na ilikuwa ni swala la uelewa. Mwingine anakuambia nilikuwa safarini, nilikuwa wapi. Sasa tunaendelea kufanya hivyo kuweza kuhakikisha kwanza mifuko hii inapatikana kwa wingi zaidi ya kila aina, kwa sababu sasa hivi ndio katazo limekuja, viwanda pengine havikujiandaa kuzalisha kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tumekuwa tunapata changamoto hiyo pengine ya kupata idadi kubwa ya mifuko hii. Jiji la Dodoma niwahakikishie tumefanikiwa kwa viwango vikubwa sana, 99%, 1% tunamwachia Rais wetu John Joseph Pombe Magufuli na mheshimiwa na Mungu mwenyewe, ili katika kutukagua wakija watu prove wrong. Lakini Dodoma kwa kweli tumefanikiwa na tutaendelea kufanya hivyo.
Jina naitwa Gilbert Marwa, mfanyabiashara hapa Sabasaba sokoni hapa. Ya tuna meza hapo tunauza juma juma na rejareja. Hizo zile la serikali kusitisha hii mifuko ya plastiki ya leo, mimi nimefurahia sana. Kwanza hapo sokoni kuchafu sana, kuchafu sana, mtu achukua mfuko anatupa hapo, achukua mfuko anatupa hapo. Alafu pia imetupunguzia cost kwa sisi wauzaji wa matunda. Mama mtu anataka parachichi mbili za 400. Kwa anataka kupata mfuko wa 100, sasa kuta faida yote umepatia. Mimi serikali naipongeza sana. Nampongeza Mheshimiwa Rais, imefaa vizuri sana. Nimefurahi sana.
Kwa jina langu naitwa Mariam Musa Mbaruku. Hili nimelipokea vizuri kwa sababu kwanza rambo zilikuwa zinachafua mazingira. Kitu cha pili, ile siku wafanyabiashara kama sisi ilikuwa ni gharama, kwa sababu mteja anapokuja anataka kitu cha 200 umpe mfuko, anataka kitu cha 100 umpe mfuko. Kwa mimi hapa nimelipokea kiusahihi sana kupitia rais wetu John Pombe Magufuli, amefanya kitu kizuri. Mimi nakiunga mkono na nimefurahi.
Moja, ilikuwa inachafua mazingira. Pili, ilikuwa inaua mifugo, acha mifugo ya kufuga nyumbani, hata mapolini. Ina maana hata wanyama wa porini, kwa mfano wasafiri, wanatupa takataka ovyo, ile mifuko ya plastiki wanaitupa ovyo. Na mnyama akisikia kwa mfano kuna chakula ambacho kina harufu nzuri ya kukivutia yeye, anakula, matokeo anakufa. Kwa hiyo taifa kwa ujumla lilikuwa linapata hasara kupitia mifuko ya nini hii ya plastiki.